Ondoka. Kama hutajua hili kanisa limewekwa hapa duniani kwa kazi gani, utakuwa unafanya ya kwako na sio ya kanisa hili. Haleluya.
Amina.
Yesu alipoanzisha kanisa alikuwa na lengo. Nilikuwa naangalia mtu mmoja amenitumia video ya bwana mmoja ambaye anatumia video ya mchungaji Anthony Lusekelo alipokuwa anasema kwamba Yesu hakuwahi kuwa Mkristo. Sasa wanaitumia kama yani ni ujanja wa kidini ili kuonyesha kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Lakini ukiangalia kile ambacho Lusekelo alikuwa anakisema sio kile ambacho amemaanisha. Sijui unanielewa vizuri eh? Maana huwezi kuniambia Yesu alikuwa Mkristo wakati yeye ndiye Kristo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa wala hiyo sio hoja ya kubishania. Wakristo ina maana kwamba ni wafuasi wa Kristo. Sasa huwezi kuniambia Ukristo mwenyewe ni mfuasi wake mwenyewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo wala hiyo hoja haina mashiko. Nimeangalia video hapo nje nikasema wale ambao wanaelewa wataelewa tu. Yaani uniambie Yesu hakuwa Mkristo, kwa hiyo sentensi inakosa. Haina kosa lolote. Ni kweli hakuwa Mkristo kwa sababu Ukristo umeanzishwa na yeye. Sawa sawa. Sasa wakaja hoja nyingine, anasema Lusekelo pia alisema kwamba Yesu hakuwahi kusali kanisani. Ni sawa, hajakosea. Mimi sioni kosa kwenye sentence. Alisali wapi? Alisali kwenye masinagogi. Kamusi ya Kiswahili inasemaje? Sinagogi ni misikiti ya nani? Ya Wayahudi. Sioni kosa hapo. Kwanza aliyefasiri Kiswahili cha kwanza kabisa kutoka katika lugha hizo za Kiingereza kuja Biblia ya Kiswahili alikuwa ni mtu kutoka Zanzibar. Unatarajia aelezee sinagogi kuwa ni kitu gani? Unafahamu bata mzinga? Ungemuona yule kwa mara ya kwanza, ungemuita bata mzinga kweli? Ungesema kuku mzinga. Ila yule aliyemuona kwa mara ya kwanza ni mdudu gani? Wakasema bata, kwa sababu ya ile linani lake ile. Lakini bata mwenyewe mzinga. Kwa hiyo mpaka leo akaitwa bata mzinga. Sasa sishangai mtu ambaye akiona sinagogi la Wayahudi nini kinakuja akilini mwake? Maana anachokijua ni msikiti. Anasema ni msikiti lakini wa Wayahudi. Tuko sawa sawa? Sasa lazima na uelewe kanisa ni nini. Kanisa sio jengo. Kanisa ni jamii ya waaminio. Haya majengo ni jengo ambalo kanisa linakutanika. Kwa hiyo mkakutanika chini ya mti, nyie ni kanisa. Mkiamua kujenga jengo kama hili linaitwa jengo la kanisa. Kwa hilo kanisa ndio linamiliki hili jengo. Habari ya kwako inaanza kuingia akilini sasa. Hata likibomolewa hatusemi kanisa limebomolewa. Hapana, kanisa libomolewa. Ila jengo la kanisa linaweza kubomolewa. Ila kanisa halifanye nini? Halibomolewa. Kwa leo tunaanzisha kanisa hapa, hatuanzishi jengo. Tunaanzisha jamii ya waamini. Haleluya. Hilo ndio kanisa. Sasa kama umeanzishwa kuwa kanisa, umejiunga na kanisa na hujui kwa nini wewe umejiunga na kanisa, utakuwa unafanya biashara zako. Ndio maana kuna mizozo kwenye makanisa leo, ni kwa sababu hawajui wameitwa kufanya kitu gani. Wanafikiri wameitwa kulumbana, hawajui utume wao. Hata napoongea na vijana wanaohitaji kuingia kwenye ndoa, huwa nawaambia, unaingia kwenye ndoa, unajua kinachokuingiza hapo ni nini? Kwa sababu kama kinachokuingiza kwenye ndoa ni kukidhi hisia zako za kimapenzi, umechemsha. Kanunue machangudoa huko ufie dhambini, tujue moja. Hapa kuna kazi ya ziada unapoingia kwenye ndoa. Haleluya.
Amina.
Ni kuunda familia, na inaundwa na watu wawili wasio wakamilifu, wenye kasoro. Kwa hiyo kuna saa ukiona kimeumana humo ndani, kumbuka tu kwamba niliyeungana naye hana ukamilifu. Sio narudi nyumbani. Unarudi nyumbani unaenda wapi? Wazazi wako na wenyewe walivumiliana mpaka ukazaliwa.
Na wewe vumilia ulete mtu duniani. Haleluya. Na kama Mungu hajawapa uzazi, msikimbiane. Hakuna ulazima wowote ya kwamba eti mkioana lazima mzae watoto. Haijaandikwa popote. Watoto ni zawadi. Mnaweza mkajikuta mmeungana wawili ili tu mmoja aende mbinguni, maana Mungu amemuona kule anapotea. Haleluya. Ukitimiza kusudi la kumsaidia aingie mbinguni, umeshatimiza kusudi la hii ndoa. Haleluya. Sasa kwenye kanisa kuna kitu ambacho Mungu amekusudia. Na bahati mbaya sana kanisa limeacha makusudio yake, linapuyanga kwenye makusudio mengine. Ndio maana sasa hivi kuna migogoro mingi unaiona kwenye makanisa. Siku hizi sijui kama mmeona, sio kanisa ila Wasabato pekee. Kila kanisa la Kikristo sasa hivi kuna migogoro. Mmeona KKKT wapelekana mahakamani. Hamjaona haya mambo? Wanagombania nini? Madaraka. Askofu huyu hatumtaki, tunamtaka huyu. Ehe, kwa hiyo imekuwaje? Nakwambia na mimi sing'oki. Sasa mpaka muende mahakamani. Biblia yenyewe ukisoma vizuri inakataza kabisa. Inasema hamna watu wenye hekima wa kumaliza kesi. Kwa unaona kwenye magazeti kule imeandikwa KKKT jimbo hili wamepelekana mahakamani. Unatazama unasema hivi kanisa limeelewa kazi yake kweli? Humu yamo haya. Wito wetu tulioitwa ni nini? Mama kwenye ndoa yako, wewe kazi yako kama mama ni nini? Baba kwenye ndoa yako, kazi yako kama baba ni nini? Usipoelewa utajikuta umeshika majukumu ya mama. Unajikuta uko bize kabisa na majukumu ya nani? Ya mama. Na mama unajikuta uko bize na majukumu ya nani? Ya baba. Maana hamuelewi. Tumeumbwa viumbe wawili tofauti. Mtu mmoja akasema ni kama vile tumetokea sayari mbili tofauti. Mfano rahisi ambao nausema sana. Wanawake kwa ubongo wao wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati huu. Walitengenezwa hivyo ili waweze kulea watoto. Mpe mmeo alee mtoto hapo. Akimsumbua dakika 3, 4, 5 amemsumbua, anafungia ndani. Maana ubongo wake hauwezi kubeba vyote. Azia kananisumbua, funga ndani, tulia hapo. Nifanye mengine. Lakini mwanamke ana uwezo wa kumweka mtoto mgongoni, anambembeleza huku anatwanga mahindi. Na wakati huo pua yake inanusa maharage. Tuko sawa sawa? Wakati huo kuna kingine kakubwa kamelala, masikio anafanya nini? Anasikiliza huko. Ndio unakuta watu wanagombana kabisa, yani mume amekaa hapo hapo anasoma gazeti na maharage anaungua na hana habari. Jamani, msituone, hatujaumbwa kubeba mizigo mingi. Kwa asili wanaume ni wawindaji, ni waletaji. Neno father au baba maana yake ni provider, mletaji. Mwanamume yeyote ambaye hawezi kutunza familia yake kwa kuipatia mahitaji, avue suruali, avae sketi. Ndio kazi ya mwanaume, maana yake ni provider. Na sisi kazi yetu ni wawindaji kwa asili. Naongea na watu na binadamu. Ni wawindaji, kazi yetu ni kwenda kupambana, leta. Na ukileta, mama amepewa karama ya kuibadilisha nyama mbichi iwe mboga ya kula. Hiyo ndio karama yake. Sasa huo uwindaji pia uko kwenye vitu vingi, msije mkachanganya mafaili hapa. Ukikuta siku hizi hakutumii message za zile za furaha furaha za wakati ule, simenielewa eh? Sweetheart, baby, honey, siku hizi hazitumwi. Ni kwa sababu akili yao ni wawindaji. Unasema maana yake ni nini? Wakati anakutafuta alikuwa anakuwinda. Kwa hiyo alikuwa anatumia chambo kukupata. Sasa amekupata, umeingia ndani. Huwezi kukuta muwindaji anawinda kitoweo anachokula sasa hivi hapa. Kama umenielewa nipungie mkono.
Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hiyo ni nature, iko kwenye nini? Na hiyo haina maana hakupendi. Ndio maana ukimwambia mwanaume, naona siku hizi hunipende, kwa nini hunitumii message? Ubongo wa mwanaume unashanga. Yaani message ndio kukupenda. Kwa sababu yeye anajua nilishamaliza kazi, yuko wapi? Ndio wakati mwingine tunawakumbusha, tunaambia wanaume, jamani, tafadhalini sana. Hawa wanawake wamezoea kuwindwa, yani akiwindwa ndipo anaona thamani yake fanya nini? Kwa hiyo muwinde winde basi. Yuko ndani lakini muwinde winde basi. Hey. Yaani tumatuma hivyo message vya chambo chambo hivyo ili kufufua tena. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kanisa kama halijajua kazi yake ni nini. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 fungu la 10 anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa. Hey, sikia hapo. Kwa njia ya nini? Rudia tena, kwa njia ya nini? Ya kanisa. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane. Na nakwambia sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tena anasema hekima ya namna nyingi. Moja ya hekima ya Mungu ni namna ya kumuokoa mwenye dhambi na kumuingiza katika ufalme wake. Ni fumbo ambalo hata wanasaikolojia hawezi kulielezea. Kwamba unaweza ukamhubiri mtu ndani ya dakika chache akasema Yesu ni Bwana. Saikolojia haiwezi kuelezea kitu kama hicho. Inakwambia ili tuweze kumshawishi mtu tuwe na session nyingi za therapy, za kuongea naye, za kubadilisha mawazo. Lakini ukija kwenye imani, unakutana na mtu kwenye basi, unamwambia habari za Yesu, hamjafika Morogoro, amemkubali Yesu Kristo. Anasema maji ni haya, nini kinazuia nisibatizwe?
Amen.
Mnamkumbuka Filipo na yule Mkushi? Hicho kitu hawawezi kukielezea, hata shetani hawezi kukielezea kwamba hivi kinatokea tokeaje. Mimi huwa ninahubiri maeneo yote, wavuta bangi, wanywa pombe, madhehebu yote, makanisa yote. Tuko sawa sawa? Kuna saa naenda huko mtu ananikuta, Pastor Mbaga, nilikuona mahali, uliniona wapi? Niliona unaongea na walevi ba. Na Biblia unafungua, unawezaje kufungua Biblia ba? Naambia, Inafunguliwa wapi? Anasema kanisani. Sawa sawa kabisa. Na Biblia hiyo hiyo inasema walio na afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Yesu alipokuja akajichanganya naye alikuwa na shutuma zake. Ila Yesu naye alikuwa namba nyingine jamani. Unajua ana majibu, anaweza kujibu jibu moja ukajiangalia we mwenyewe kuanzia chini mpaka juu kwamba hivi na mimi nina akili timamu. Unajua walimshutumu akamwambia Yesu ni mlevi. Mmoja wapo shutuma zake, si mnajua hiyo? Alafu pia ni nini? Mlafi. Hamlikuwa hamjui? Haya, mbona mmenishangaza? Yesu alikuwa na kesi mbili kubwa. Ya kwanza ilikuwa mlevi. Ya pili ya wanawake walishindwa kumbambika kwa sababu alikuwa hana dalili. Ilikuwa ni ngumu kumpa hiyo kesi hiyo, maana yeye yani ilikuwa ni ngumu sana. Wakasema tumbambike ipo. Anasema mara nyingi tunamkuta amekaa na walevi wamemzunguka. Inakuwaje ukae na walevi kama ufanye nini? Alafu akaribishwa kwa nyumba za watu, huwa anafanya nini? Kwa hiyo tuwatangaze jamani, kiukweli hata nyinyi mkitangaziwa mkaambiwa mchungaji Mbaga anapenda kula kula, utamheshimu kweli? Na tuongee tu kweli jamani, kwamba yeye kila nyumba anayoingia anafanya nini? Kwa hiyo akija kwako mnajipanga. Yote ilikuwa ni kumshusha Yesu hadhi. Siku moja alipokuwa anamwambia hawajui kwamba yeye unaweza ukamsema moyoni akaona. Alafu Yesu akawaambia jibu moja tu rahisi sana. Akamwambia Yohana Mbatizaji amekuja kwenu, hali wala hanywi, mkasema na pepo.
Mimi nimekuja na kula na kunywa, tayari nimeshaanza. Mlevi huyu, mlafi na rafiki zake ni wenye. Kwa lugha rahisi, Yesu anataka kukuambia wewe unayenitazama, ukitaka maisha yako yaendeshwe na kile ambacho watu wanakusema, hutafanya chochote. Maana kila kitu watasema. Pendana na mme wako, wanajidai. Gombaneni, ndoa hii itakufa hivi karibuni. Jamani, si ndio hivyo eh? Kuwa mtoaji kanisani, anajidai. Kuwa ambaye hutoi, huyu ni bahili. Yote nikwambie mimi unavyoniona hapa, nina kanuni zangu za maisha. Ukipenda zichukue, zitakusaidia. Kanuni ya kwanza ni hii: jambo lolote nalofanya najiuliza, lina baraka ya Mungu? Tuko sawa sawa? Nikiliona halina baraka ya Mungu, hapo nitajihukumu mwenyewe. Tuko sawa sawa? Namba mbili, linaleta madhara kwa ambao wananizunguka. Tuko sawa sawa? Hivyo viwili nikivitazama, nikiona vimepiga tiki, nasonga mbele. Ila wewe kama kazi yako ni kuongozwa na comment za watu wanakusemaje, ukifanya hivi watasema, ukifanya lile tena nafuu raia wa kawaida. Ukishakuwa kiongozi ndio kabisa. Yaani hata tu meza iliyopangwa hapa, kuna mtu anaitazama anasema wangeitoa. Ile unaitoa tu, kuna meza. Sasa imekuwaje hata meza hamna? Wangeweka. Mungu atusaidie sana. Kazi ya kanisa ni kuifunua hekima ya Mungu. Humu ndani ya kanisa ndio paonekane watu ambao wanajua kuendesha biashara kwa hali ya juu yenye mafanikio ya kimungu. Lakini kinyume chake, ukitafuta maskini, nenda makanisani. Kagumu hako ila kameze hivyo hivyo. Na mimi nimepozi ili kaingia. Tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Wewe huwezi kutofautisha kitu cha kuombea na kitu cha kufanyia kazi. Badala ya kufanya kazi kwa bidii unaomba sana. Nimetulia, nimetulia unitazame ili usije ukasema nimechanganya mafaili. Niko serious. Wewe haiwezekani vitu vya kuombea hata huvijui. Biblia inasema itabarikiwa kazi za mikono. Umeomba baraka, Mungu anatafuta kazi aibariki, huna. Na anapokuuliza sasa, mwanangu nibariki, nisema nimesoma lakini sijapata nini? Mungu anatazama hivi mpaka umemaliza shule hujajua kujitengenezea kazi mpaka utengenezewe. Ai. Hata kulima karanga umeshindwa. Hata kuangalia fursa zilizoko hapo kijijini, tuseme hapa nitaanzisha M-Pesa. Haya M-Pesa umeshindwa. Simu tu ya kwako tu. Anzisha tu simu. Waambie jamani, mnahitaji kuongea na watoto wenu huko mjini. Njoni hapa kwangu, dakika moja kiasi kadhaa. Nayo imekushinda. Hey. Umeshindwa kwenda kwenye mitumba, ukaangalia mtumba mzuri, ukaufua vizuri, ukapiga pasi vizuri, ukaweka kwenye henga, ukauza. Na kuna nguo nzuri za mitumba ukiziangalia utafikiri ni special. Yaani kuna saa hata Mungu anaangalia anasema hivi, hawa watoto wangu ubongo wao ukoje? Mmesoma lesoni wiki hizi mbili nadhani. Ya nani jamaa? Yakobo na nani? Ubongo wa Esau ni wa aina yake. Ndio maana Mungu aliukataa. Mtu anaweza akasema sasa Mungu si ndiye aliyeumba. Niwaambieni, kuna mifumo ambayo inafanya kazi. Uumbaji Mungu aliumba akamaliza. Usije ukasubiria kwamba Mungu aje ndiye akuelekeze vyakula sahihi vyakula ili uzae mtoto mwenye akili.
Akwambie sasa acha hii. Alishaandika kwenye vitabu, kazi imeisha. Ni kazi yako kufuata taratibu. Tuko sawa sawa? Anasema kabla hawajazaliwa wale watoto wakiwa tumboni, Mungu akatamka, nimempenda Yakobo bali Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Wengi wakiona hiyo chuki wanafikiri Mungu anachukia kama kuchukia. Neno la Kiebrania, Waebrania wakasema nimemchukia, anamaanisha nimempa kipaumbele fulani. Hata we pale nyumbani watoto wako na watoto watatu, wanne au wawili, wote wako sawa. Kuna kitu fulani ukihitaji kifanyike kwa haraka unamwagiza fulani. Mungu anachosema ni kwamba kwa mila za watu wa Mashariki ya Kati, mtoto wa kwanza ndiye anayetunza mji. Tuko sawa sawa? Ndiye kiongozi. Lakini Mungu anasema kwa kuwa familia ya Ibrahimu nimeamua kuwapa uongozi huu, nikimwangalia Esau ambaye atazaliwa wa kwanza, ubongo wake haufai kubeba hii. Sasa itakuwa kuwaje? Sema Yakobo nikimwangalia yuko vizuri. Hayuko kamili, ila yuko ana madhaifu yake. Si ndio ndume zikaanza kugombania humo ndani, nitoke mimi kwanza, wewe anasema nitoke mimi kwanza. Unajua sayansi hivi karibuni ndio imekuja kugundua ya kwamba watoto wakiwa tumboni wanaufahamu na wanasikia. Ni kwa sababu ukiwa mtu mzima ile kumbukumbu ya tumboni haipo, inafutika. Tuko sawa sawa? Biblia imeshaandika hivi tu muda mrefu. Wanasayansi ndio wanakuja kugundua hivi karibuni. Walifanya utafiti wa kuchukua mama mwenye mimba, wakaanza kumpigia muziki fulani kwa gitaa. Piga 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 mara kwa mara, piga mara kwa mara. Baadaye alipofika miezi nadhani 8, yule mpiga muziki akatoweka. Akaja wakati mtoto ana miaka 5. Akapiga ule muziki tena. Alipopiga katoto kanachezesha kichwa. Kadogo ka miaka mingapi? Miaka 5 si kanaongea kabisa. Ndio akakauliza, huu muziki unatikisa, unaufahamu? Kanasema sio mgeni hapa. Hata na yeye hajui kwamba aliusikia akiwa wapi. Kwa hivi jamaa wakati vinazaliwa, Esau akatoka. Walikuwa wanatoa majina kutokana na mazingira. Hata nafikiri hata Wagogo ni hivyo hivyo. Wasukuma nao ni hivyo hivyo. Hata sisi Wapare ni hivyo hivyo. Ukisikia Mpare anaitwa Mwamvua, alizaliwa wakati wa ni Mwamvua na Mbua, ni wale wale. Akiwa wa kiume anaitwa Sembua. Ni yale yale. Sasa wakati kanatoka kale wakaona ni mwekundu. Na ametoka tayari alikuwa na nini? Na manyoya manyoya kwenye mwili. Akasema Esau. Baadaye alipokula na chakula chekundu pia akaitwa Edom. Mwekundu. Lakini anasema wakati anatoka mwenzake naye anatoka amemshika wapi? Kisigino. Uone vile vikorofi tangu. Na vilimsumbua mama yao akiwa ana mimba mpaka alitamani mimba ifanye nini? Itoke. Akamwomba Mungu akasema, nilikuomba unipe mimba lakini kama ina mgogoro kiasi hiki to. Mungu naye akamjibu usiku kwenye ndoto. Akamwambia mataifa mangapi yako tu, wameanza ugomvi kuanzia mama, vumilia tu uzae. Hivi hamjajua kwamba hata watoto wenu mliowazaa pale nyumbani kuna watoto wanakuwa na bifu? Baba huyo huyo, mama, lakini havipatani. Mpaka wanakuwa watu wazima. Ukimuuliza, hivi kaka yako mligombana nini? Hawambia tu yule mambo yangu mimi hayapendi. Una ushahidi gani? Huwezi kujua hayo mayai huko tumboni alikuwa anagombana namna gani. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Wakati wanapokuwa wanaanza kuonyesha utofauti wa hapa, wako smart. Mwingine anakuwa mwindaji, mwingine anabaki nyumbani. Hizi habari ukizitazama, mmoja anatimiza kusudi la Mungu, na ili kutimiza kusudi la Mungu lazima uingie kwenye mafunzo. Haleluya. Ngoja nikwambie hii akili ilivyo ya ajabu ya Esau, haifai kukabidhi vitu. Nyumba yao ni ya wakulima na wafugaji. Wana mali waliorithi kwa Abraham. Na Abraham alikuwa tajiri, mnakumbuka eh? Nikisema tajiri namaanisha nini? Ambaye house boy wake, vijana wa nyumbani kwake, wachunga ng'ombe wa nyumbani kwake, ni jeshi la kuangusha wafalme watano. Hao ni wachunga ng'ombe.
Yaani Abrahamu akija akipiga yowe kwamba wananipiga, tafuta pa kuingia. Si mnakumbuka alienda na watu wa nyumbani kwake, tena wa kiume, wanaweza kushika nini? Silaha. Akaangusha wafalme. Wewe ukihama hakuna anayeshtuka. Ila Abrahamu akihama mji mzima unajua, maana akipita maji, yaani mito inakauka kwa ng'ombe wanaokunywa. Sasa sikiliza, Esau ndiye mrithi, lakini hajui hata kuchunga, ila anajua kuwinda. Sijui kama unanielewa. Yaani mna ng'ombe nyumbani, lakini unaenda kuwinda swala. Hiyo ni akili kweli? Alafu mzee naye, mzee Isaka msimlaumu sana, naye alikuwa na changamoto zake. Tuko sawa sawa? Anapenda wanyamapori kuliko hawa nyumbani. Unajua unaweza ukasema sasa mchungaji ukimlaumu Isaka, Isaka ni wa kulaumiwa tu tangu mwanzoni, ila tu alipata neema ya Mungu. Yaani kuwa na Roho Mtakatifu haina maana kwamba huna madhaifu ya kibinadamu. Mna habari ile jamaa atakuposa alishindwa. Mpaka mzee akamwambia mtumishi wake, mtafutie mwanamke huyu, atazeeka. Alafu yule babu wa watu ukimtazama vizuri utamhurumia tu. Mungu aliamua unganishe na Rebeka, maana Rebeka alikuwa hamjaelewa. Kuna wamama wana akili ndio ambao wanabeba nyumba. Yaani kuna wamama kama wasingelikuwepo kwenye hiyo nyumba, hiyo nyumba ingeanguka. Ndio kuna wamama wamepambana mpaka nyumba zimejengwa. Ila mzee alikuwa hata hashtuki. Maisha yanaenda tu. Mzee mtaalamu wa kutotoa. Ila twende tujenge nyumba. Ila kuna wamama Mungu amewapa hiyo neema, wana nini? Hata Rebeka naye alishtuka. Rebeka alitazama akasema hii familia ikaachiwa uongozi kwa Esau imekula kwetu. Maana akimtazama mtoto wake kazi kukimbiza swala. Mwana hata ng'ombe wa kiume unajua dawa. Swala. Ila Yakobo Biblia inasema alikaa kwa utulivu wapi? Ina maana anaangalia mifugo. Anajua upishi. Tuko sawa sawa eh? Anajua dawa gani ya ng'ombe. Sasa huyu ndiye anayefaa huyu. Mwisho mama akasema tufanye mapinduzi hapa. Kabla ya mapinduzi kajamaa kanakuja na njaa yake, kanakaribia kufa. Unajua njaa ni homoni. Kuna somo nimelirusha hivi karibuni. Njaa ni vichocheo, sio kitu halisi. Ndio maana ukiwa umefunga ikifika saa 7 unatamani ule. Lakini ukiwa kwenye kazi zako unaweza ukakaa mpaka saa 11 usikie njaa. Njaa ni nini? Jamani wewe. Nipe chakula nini? Kajamaa akasema, Kwa nini sasa? Nimezunguka kote huko nimekosa chakula. Na kajamaa kamepika kinanukia. Asema mimi sikupi. Ndugu yangu nitakufa. Asema sikupi. Nipe bwana, nakaribia kufa kabisa. Sema sikupi. Niapie. Kuanzia leo mimi ndio kaka yako. Jamaa anasema uzaliwa wa kwanza unafaa nini wakati nakufa? Hakujua kuna watu wanauza Ukristo wao kwa sababu ya ajira. Kuna watu wanauza Ukristo wao kwa sababu ya ndoa. Ili tu aolewe, ili tu aoe. Anauza uzaliwa wake wa kwanza. Kuna watu wameuza Ukristo wao kwa sababu ya afya ya mwili. Umenielewa eh? Yaani umeumwa, umeona huponi, umeomba, huoni majibu, unasema ngoja nitafute njia nyingine. Unauza uzaliwa wako wa kwanza. Alipokubali akapewa dengu, akala, uzaliwa wa kwanza ukawa umeenda. Na ni rahisi sana. Kuna vitu nasema si ni kutamka tu, kwani mimi si wa kwanza kuzaliwa eh? Yaani nikisema tu kwamba basi wewe ndio mkubwa, kwani anakuwa wewe? Maneno yana nguvu.
Hizi habari za mtu anasema hey, hali ninavyoona ugonjwa uliomuua mama ndio utaniua na mimi. Haya. Mimi nafahamu familia moja kule Marekani ambayo familia nzima wamekufa kwa kansa. Mmoja akamjua Yesu, ni mwanamama, akagoma akasema watakufa kwa kansa wengine wakitaka, ila mimi no. Hivi ninavyoongea na wewe ana miaka 80, bibi yuko sawa. Haleluya. Acha kujisemesha kwamba kwetu Bwana hawafanikiwi na mimi nitakuwa hivi hivi. Tengua hiyo kauli. Kule kwenye milima ya Upare ukitamka maneno kama hayo nakwambia tema chini. Tema chini, tema chini haraka sana. Acha kujinenea ujinga, unajengeka hapa. Na ukijengeka unakuwa halisi. Haleluya. Kanisa limesahau majukumu yake. Niwaambieni, hata hili jengo tunaloanza nalo hili inatakiwa baada ya hapa mlibomoe. Naongea hivi ili niwafedheheshe. Ngojeni tuongee tu ndugu zangu nyie mlioko hapa. Tuongee tu ile kawaida ambayo mnapanga kwa kanisa leo. Mkaamua, mkaja wote kufiatua tofali na kuzichoma. Inashindikana? Tena hiyo siku mkiamua kufanya hiyo kazi hiyo, mmefiatua, mmefikia stage ya kuchoma, mwambieni Pastor Chacha anijulishe. Nitawaletea wali, mpike wali na mbuzi. Ili mle huku mnachoma nini? Inashindikana hiyo kweli jamani? Mweke tofali za kuchoma hapa. Kuna mafundi wa kujenga hapo kwenye hili kanisa? Ha, wapo kabisa. Mnashindwaje mkaamua siku moja mnasema mafundi waje wafanye kazi, washiriki wengine ni saidi ya fundi. Hapo mkiniambia Pastor Mbaga tutafutie simenti, nitawatafutia.
Amina.
Mnaweza. Ili wengine huku wakiangalia waseme ili kanisa linamwakilisha Mungu aliye hai. Hekima ya Mungu ijulikane. Haleluya. Kuna ndugu yenu anaumwa, ugonjwa umekuwa ni mzito, amepelekwa kule general, amerudishwa. Eti na nyie mnakaa kama kanisa mnasema tu hey, amerudishwa jamani, yuko hapo. Imeshindikana. Ndio sawa sawa, eh? Ndio tunaishia hapo eh? Na zaidi sana tunaenda kumuona, na ukimuona hapo unamtazama, unampa pole pole pole. Mkitoka nje mnakaa viringe. Wawili watatu, umemuona eh? Vipi sasa? Ukisikia watu wanafanya Yaani hapo wanakuambia tumaini lilifanya nini? Na wanaishia tu kusema alikuwa yani kanisani mtoaji. Na mtu anahuzunika, unahuzunika anasema sijui makambi akija tutafanyaje, maana ndiye ilikuwa jembe letu. Kanisa halijui kazi yake. Kazi yenu sio kunung'unika, sio kuhuzunika. Nendeni mkaangalie kanisa la awali. Kuna mwanamke anaitwa Dorcas, alikufa. Na yule mama alikuwa ni mtoaji bwana. Vitoto hapo kanisani vimeshonewa nguo karibia vyote. Kila kitoto kiuliza, umeshonewa na nani? Sema Dorcas. Na kuna watu wenye hela hapo hawatoi hata kiatu. Ila yeye Dorcas amevishonea nguo, anakusanya viyatima vilivyoachwa na njoo. Wewe mbona nguo yako imetoboka namna hii? Sema mama ameshindwa, sema njoo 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 nikupime, anapima anashona. Viliposikia amekufa, wajane na viyatima vikakusanyika hapo. Wazee wakasema hiki kilio hatuwezi. Tufanyeje? Asema kamwiteni Petro. Maana Petro aliwahi kuwa na Yesu na Yesu alikuwa anafufua. Petro itakuwa anajua anafufuliwaje, kwamba wapi panashikwa mpaka mtu aamke. Maiti ikawekwa juu, tuko sawa sawa, kwenye kaupepo ili isioze haraka. Petro akaletwa.
Na wenyewe hawakuongea maneno mengi, wanasema wakamchukua Petro wakampeleka juu, wakamuonyesha maiti. Kwanza wakamuonyesha nguo. Namba 1. Sema vitambaa hivi hapa, nguo hizi hapa. Huenda kuna katoto kanakatiza, unakaona hapo hapo. Ndio kameshonewa nguo ya mwisho juzi. Petro anaangalia sema, kwa hiyo yuko wapi? Sema tumemweka huko juu. Na wanachagua huenda wazee watatu tu wakuwa karibu na Petro, wengine wote anaambia kaeni huko. Kwa wakati wanatembea, huenda mzee mmoja anamuuliza Petro, mtu wa namna hii azikwe kweli? Petro anasema na mimi nimewaelewa. Azikwe. Kufika pale akafunga milango, akatoa watu, akapiga dua. Nimeangalia kwenye matukio yote ya kufufuliwa wafu, watu walikuwa wanafukuzwa. Ni kwa sababu ile nguvu ya ufufuo inaweza wakati mwingine kusumbuliwa. Naongea katika lugha ya kawaida, ni neno kama interrupted, kusumbuliwa na kutokuwa na imani. Huku naomba, kuna mtu anataka sema utaona. Nenda kaangalia, Yesu alikuwa anafukuza watu. Alafu kama wanalia sana, sema msilie, mnaharibu hii kazi. Jamani, hata wachawi wakienda kuloga, kuna ambao huku nyumbani wanashika nini? Mafiga yale. Sawa sawa kabisa. Ili huko asikamatwe. Ukizembea huku ukiachia tu, unasikia ameangukia mombo. Namaanisha hivi, mmewahi kuitana kama kanisa mkafunga na kuomba kwa ajili ya mzee wenu wa kanisa ambao hospitali wameshindwa kumtibu, kwa ajili ya muumini mwenzenu ambaye hospitali wanasema imeshindikana, ninyi mkaamua mkasema tutakaa hapa, tutafunga siku 3, hakuna kula wala kunywa siku 3, tunahitaji Bwana mponye. Biblia inasema kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Nahitaji kanisa hili mkianzishwa muonyeshe hekima ya Mungu kwa wengine. Wakati ukame unapopiga nchi, na nyinyi mnalalamika kama wengine. Ukame, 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 ukame. Jamani, mwaka huu sijui itakuwaje. Hekima ya kanisa iko wapi? Ilitakiwa mkutane, mumwite Mungu wa Elia, mumwambie wewe Mungu unayeleta mvua, leta mvua ili ijulikane wewe unamiliki hadi hali ya hewa. Haleluya. Majanga ya magonjwa yanapopiga nchi, na nyie je, mnafanyaje? Kanisa likusanyike na kumwita Bwana. Dhuluma inapoongezeka katika nchi, na nyie mnabakia kusema he, kwa kweli hali sasa hivi ni ngumu. Si ndio tunasemaga hivyo eh? He, kwa kweli sasa hivi mambo yamekuwa hivi. Nyie hampaswi kusema kama wasioamini, ni kuingia na kuliombea taifa ili haki isimame. Hekima ya kanisa ijulikane. Lakini na sisi tumekuwa kama wao, tunapiga kelele kama wao. Alikuwa anawaambieni hii habari ya migogoro ya kiuchumi sijui nini haina habari ya kwamba kiongozi ama nani. Niwaambieni msidanganywe na statement za kisiasa hata siku moja. Yaani hata wewe ukipewa tena huenda utatupeleka chaka zaidi. Mimi nafanya kitu kimoja kila wakati, ni kuomba hekima, kwamba Mungu wape hekima walioko juu yetu huko wafanye maamuzi sahihi, maana wakiboronga imekula kwetu. Tuko sawa sawa? Hivi mnajua maamuzi ya kiongozi mmoja yanaweza kuleta madhara ya nchi nzima. Oneni Ukraine hapo inapokulia sasa hivi. Wale wananchi wanakosa lolote? Jamani naulizeni, wale wananchi wanakosa lolote? Watu wanakufa Ukraine vibaya sana. Lakini kosa ukitazama vizuri ni kosa la viongozi. Najua kuna mtu ananitazama hivi anasema, "Wewe pastor, wamekosea kitu gani?" Hivi wewe kweli unamjua kabisa Urusi. Unamuelewa na nguvu zake. Anakuambia usijiunge na hao jamaa. Wewe unasema bado nina mpango. Na wale jamaa waoneni vile vile. Ni wazuri kuchochea, kikiumana wanakaa pembeni.
Jamani, nyinyi ni mashahidi. Tangu hii vita imeanza, umeona Marekani amepeleka wanajeshi wake pale. Zaidi sana wanatuma silaha tu. Tunaongezea silaha tu, huku wananchi wanakufa. Tunawaletea risasi, huku wananchi wanakufa. Na walikuwa wamefikiria kwamba yule jamaa ni mtu mdogo. Putin sio mtu mdogo, kile ni chuma cha pua. Juzi hapo wakasingizia kwamba mkono wake mmoja ameparalyze, maana mbona akitembea hauchezi. Wewe. Kile chuma tangu zamani kinatembea hivyo. Ule ni mkono umeandaliwa kwa tukio. Kwamba ikitokea tu kuna vitu viko hapo. Wewe mwanaume ambaye unatafuta picha zake za kucheka, unazitafuta kwa kazi, upate. Ni za kuhesabu. Papa aliwahi kumtembelea yule jamaa akagoma kuja kumuona kwa wakati. Akamwacha kwenye benchi la kusubiria masaa matatu, ndume hajatokea. Ndiye rais pekee duniani ambaye anaamka saa 4 asubuhi. Nyie mnapoongea biashara asubuhi mwahi, jamaa nakwambia niwahi niende wapi? Saa 4 ndipo anaamka. Na akiamka anafanya mazoezi, anapata breakfast. Ataingia ofisini saa 7:07. Ndio anaingia ofisini. Ratiba yake ilikuwa anaangalia mpaka nikacheka, ila anafanya kazi mpaka saa 9 usiku. Yaani ni mjanja, akili nyingi. Yaani wakati nyie mmechoka, yeye ndio anafanya nini? Maamuzi ya mtu huyu yanaweza kuleta shida. Na ile vita sio ndogo. Na mimi nawaambieni, mwezi wa ngapi huu? Bado. Na alipocheza kidogo tu, mnakumbuka akasema hamtanunua mafuta wala gesi kwa pesa za nje, mtatumia pesa ya kwa. Ikashuka pesa yake hivi tunavyoongea imepanda balaa. Iko hapa. Na hacheki na mtu. Nyie mkitoa taarifa, oh sijui wanajeshi wamekufa wangapi, yeye hatoi. Anajua kuchapa ila hajui kupiga picha. Hatari kabisa. Maamuzi ya mtu mmoja yametikisa dunia. Mafuta yamepanda. Mpaka nikauliza, hivi alizeti nayo inapandishwa na hii vita jamani? Hebu tusaidie. Alizeti yetu nayo imefanya nini? Ukiuliza sema vita. Nashukuru kanisa linaomba kwa ajili ya vita ya Urusi. Na mimi nasema tuombe sana, maana katika vitu vinavyoniuma moyo, mimi hata siangaliagi saa nyingine hizi ripoti sana, kwa sababu ninachoumia sana ni raia wasio na hatia ambao wanakufa. Hawana kosa, kwenye vikao hawakukaa. Eti mwanajeshi mmoja amemuona tu mzee wa watu anaendesha baskeli barabarani akampiga risasi. Mzee anaulizwa, kwani ulimpiga risasi mzee ambaye hana hata bunduki? Anasema niliogopa kwamba atatupiga picha. Jamani, tuombe sana. Narudisha kanisa kwenye mstari. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio kazi ya kanisa kusemea kiongozi gani wa kisiasa awe kiongozi. Sio kazi yake. Sio kazi yake. Kazi ya kanisa ni kuwaombea viongozi wafanye maamuzi sahihi. Hiyo ni ya kwanza. Namba mbili ni kuwakemea wanapoenda kinyume na maadili ya kimungu. Sisi tuko huku, ndio kazi yetu. Ila tukakosea na sisi tukaingia kwenye kuchagua nani awe nani awe, tumetoka nje ya mstari wa kazi ya kanisa. Tumeingia kwenye kazi ya siasa. Turudi katika kazi ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Na mwisho kabisa, kazi yetu ni kuelekeza maadili mazuri. Vifo vimezidi jamani, watu wanauana. Mtu amekosana na mke wake huko, habari imeisha.
Tena hata hivyo, kwa sababu kuna ripoti zinatolewa sana za wanawake ambao wanauawa, lakini nawaambia hivi, kama mkifuatilia kuna wanaume pia nao wameuawa na wanawake, ila hatujui. Kwani si ndio anakupikia? Akiamua kuweka kitu hapo, kuna kufa baada ya miezi 7. Kuna ambaye atajua? Habari imeisha. Tena niwaambieni tu hizo ndoa zilindwe na Mungu, maana we mtu uko naye kwenye chumba hiki, kitanda hiki, anajua ukilala fofofo unakuwaje. Mnamalizana. Hii dunia ilipofika, yani ni kazi kabisa. Unasikia mtu ameuawa eti bodaboda, anaibiwa bodaboda. Ehe. Baada ya hapo anasema inaenda kuuzwa milioni ngapi? Milioni 2 imekufanya umuue mwenzako, utoe uhai wa mwenzako kwa ajili ya milioni ngapi? Kweli. Wakati hatuna kiwanda hata cha kutengeneza damu. Ukipungukiwa na damu inabidi upewe na binadamu mwenzako. Hata damu hatuwezi kutengeneza, sembuse uhai. Unamuua mwenzako kwa ajili ya 600,000. Kuna mwingine kule maeneo ya ni Iringa, sio ni Njombe, tena kwenye kanisa. Alikuja kumuua mtu mwingine pale kanisani, kanisa la KKKT kama sijakosea, muuza duka la kanisa akauawa. Yule jamaa amekamatwa, anahojiwa, anasema nimemuua kwa sababu amechukua nafasi yangu. Nafasi yako ya uongozi ya kuuza duka. Mimi nilitolewa akawekwa yeye. Mshahara shilingi ngapi? 80,000. Umeshindwa kulima nyanya. Tujue vitu vya thamani na kuvichukulia umuhimu wake. Mungu awabariki sana. Kazi ya kanisa kutunza maadili, kukemea maovu. Na kanisa liishi kwa mfano. Haleluya. Tukisikia wezi wa alizeti alafu unasikia nao tena ni waumini wa nini? Au kwenu hawaibi alizeti mashambani? Na huko wameanza hiyo habari huko. Wewe umehangaika, unakuta kuna ndume iko hapo inakata tu. Na yuko serious, nafikiri anaweza kwake. Na anapiga na mlunzi juu. Unajua unaweza ukatazama sema hivi nimtengue mguu. Ninatamani ndani ya moyo wangu huko serikalini watu waadilifu wangekuwa ni waumini wa kanisa. Ukisikia wakisema hey, sasa fulani na fulani tumweke kitengo, akasema mweke yule ni mcha Mungu. Lakini cha ajabu wanaopiga milungula hao hao wanaokwenda kanisani. Na akiwa kanisani Mkristo sana. Kristo wa anaimba mpaka anafumba na macho kabisa. Lakini alipewa mradi na serikali asimamie ujenzi wa barabara. Ukienda kuangalia hiyo barabara baada ya miezi 3 kwisha. Na sadaka alifanya nini? Alitoa kabisa kwenye pesa hizo hizo alizopiga chapuo hizo hizo. Jamani, si tunayaona? Niliona mmoja bila aibu yoyote. Yule jamaa huwa nikitazama ile video mpaka nasema jamani, hata aibu, yani huyu Kiswahili cha mtaani wanasema hata mshipa wa aibu hana. Anaonyesha mradi je, banda la nani mabati. Anasema godauni la muda milioni 8. Milioni 8. Sikieni niwaambie. Kuna ujinga fulani tunao, ukitutoka tutakwenda mbali sana. Unajua kwa nini hatuendelee kama taifa? Kila mtu anafikiria ale leo aondoke leo. Tuko sawa sawa eh? Waliopita walifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tulipozaliwa tukakuta nchi ambayo imeliwa. Na sisi tunaendelea hivyo hivyo. Wenzetu kule wa Marekani anakuja hapa anakaa kwenu miaka 10. Anafanya kitu gani? Anafanya mkakati hapa wa miaka 50 mbele.
Kazana tujenge barabara zenye lami ambayo inakaa miaka 100 huko mbele. Si tumewarahisishia wajukuu zetu wakija waendelee na miradi mingine. Sasa unatengeneza kitu ili wakija nao wapambane tena na miradi hiyo hiyo tena. Alafu kibano sasa sema maisha si ndio haya haya. Ai, maisha ndio haya haya. Kwa hiyo ngoja nile maana kifo chaja. Haya. Ngoja umaskini uendelee kwa sababu tunafikiria wapi? Angalia kile chuma kinaitwa Yakobo. Kile ni chuma. Kilikuwa kinaangalia hivi, hamkuona kwamba mpaka akiingia kwenye nyumba ya mtu hiyo nyumba inabarikiwa? Hamnielewi. Hamjasoma ile habari Labani anamlalamikia kaja anataka kuondoka. Akamwambia bwana usiondoke bwana. Maana tangu ulivyokuja hapa kwangu ni baraka tena. Kuna watu wengine wakajenga kwako ni laana. Kuku wanakufa. Kama ulikuwa na mbuzi ndio wanaanza kuugua. Maana wanatembea na nini? Na laana. Mungu atusaidie sana. Naomba Bwana wabariki, muwe baraka kwa wengine. Mkifika kwenye makampuni, ukiajiriwa, ukifika pale kampuni inabarikiwa. Ukilima na mtu kilimo kinakwenda. Ukiingia umeolewa katika nyumba fulani ile unaingia pale baraka zinashuka. Ili hekima ya Mungu ijulikane. Na mambo yakienda usijiinue. Waambie Yesu. Haleluya. Mmemwona Yakobo akiringa aseme yote ile. Angalia mpaka anakutana na Esau ndugu yake, anamwambia Mungu wetu amenipa. Sio usinione hivi nimeteseka, nimepambana. Asema Mungu amenipa. Haleluya. Na wewe pia utamke kwamba Mungu amenipa. Naomba msimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, hekima yako ijulikane kwa njia ya kanisa. Kanisa hili ambalo linapangwa leo. Hapo mwanzoni walisikia vizuri mafundisho ya kanisa hili, zile imani za msingi. Na tena wamesikia kwa mara nyingine tena dhumuni la kanisa. Baba, ninakusihi sana, wanapotangaza habari njema wabadilishe maisha yao pia. Wape hekima ya kiutendaji, maana bila hekima hiyo hakuna ambaye anaweza kusonga mbele. Elimu ya dunia inaweza ikawepo, mvuto wa duniani unaweza ukawepo, lakini bila hekima yako hakuna atakayefanikiwa. Naomba ukawabariki, naomba ukalitumie kanisa hili kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana.
Amen.